Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Allah, Allah, Allah. Okay, enough.
My people, Kenyans wake up. Mumeona deputy wenu Kithure Kindiki, Madam Yesa, amezawadiwa kamisi tatu. Yaani mtu alilala akaamuka akasema let me give Kithure Kindiki this as a gift. Yaani tena in public kamisi tatu, na si zile za kiuno hapa chini, zile ndefu kuanzia hapa juu mpaka we. Hey. Anyway, Kenyans you never disappoint. Kenyans you never disappoint. Kwa sasa nawavulia kofia. We, imagine. Hey. Anyway, wacha tu ninyamaze. Aluta, aluta. Lakini this is extreme.
Oh, I don't know what is happening with this country, but honestly, watu wamechoka. While shujaa fulani huku Migori alikuwa anashukisha Zakayo na kiatu ya kichwa, Kindiki on the other side was being gifted 3 kamisis. Do you know how Kenyans are communicating? Are you see? Imagine a whole deputy president of all the gifts in the world anakuwa gifted 3 kamisis, 3. Wakenya wamechoka. This country is really fed up. President anagongwa na kiatu. Shujaa analima president kiatu. Deputy wake huko anapigwa na kamisi kwa uso. You see how the country is really fed up. So between kugongwa na kiatu na kupewa kamisi, gani ndio is considered as disrespect? Tell me in the comment section juu.
Akiwacheni mchezo. Mnapea deputy president kamisi tatu. Si mngempea saba? Kwa nini mnampea tatu? Si mngempea saba? Lakini kamisi.
Mohesh. Hii ya mama. Hiyo ni ya white. Na haina pesa mingi. Hii akivaa Sunday, hii anavaa Monday. Ndio hii hapa. Kiha kau kangĩ. Sasa hatuna ya Sunday, hatirĩ bata atigane nako mũtumia wake atarĩ na kĩ. Kwa hivyo ni tutatu. Na uita wa mama tukuje. Bwana. Ĩno nĩ Nairobi yetaga yake. Ĩtiguo. Rĩu icio nĩ ngũgĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ no tũgũthiĩ gwa president rĩ, kaĩ ngatwarĩra mũtumia wake kĩ? Ũguo thengiũ, nĩ mũna ndĩngĩinũka na mbeca. Waruci. Gucia nguo nĩ tuona kamithi waruci.
Kumbe ndio jina yake ni Wakuku Wakuku. Si amefanya bidii sana, si amekazana sana, sio ndio kujitafutia, sio ndio bidii, sio ndio bottom up. 100,000. Haya haya, napewa security. Aende. Asante sana.
Nĩ mona ngũkũ kũu nĩkuo kũrũria nginya Kithure Kindiki nĩamenyete kũrũria mũtikĩũre kũrũria na Kindiki ũrĩ. Haya, heo security hau nĩgetha ũgĩkinyie indo na ũkũrie wĩra. Nyakundi. Haya, Mheshimiwa Nyakundi. Andũ a Gatũndũ mũriega.
Baraka za Mungu kweli ni za ajabu. Baraka za Mungu kweli ni za ajabu. Zaweza kwenda State House, zaweza kuwa CS, zaweza kuburudisha, zaweza nifurahisha. Kama upande.
Ile pini alikuwa anataka ni kuleta mtu wa soprano hapo aseme oh,
Na haina pesa mingi. Hii akivaa Sunday, hii anavaa Monday. Ndio hii sasa. Kau kangĩ. Sasa hatuna ya Sunday, hatirĩ bata tigana kwa mũtumia wake atarĩ na kĩ. Kwa hivyo ni tutatu. Na uite wa mama tukuje. Ĩno nĩ Nairobi yendaga andũ ya kĩ? Ĩ tiguo? Rĩu icio nĩ ngũgĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ no tũgũthiĩ gwa president rĩ, kaĩ ndakorera mũtumia wake kĩ? Ĩ?
Wachaneni naye, msimuumize. No, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Soke, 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 soke. Haya, msiumize huyo mtu. Gatundu North oye. Gatundu North oye. Hey. Tuikare.
Niliona Kindiki amelaunch barabara mchana nikadhani ni jokes, but sahii jioni nimeona Citizen TV manze, watu wangu, hii kitu ni real. Yaani hata iri Ruto sasa, Kindiki ni mwizi mjinga sana. Yaani Kindiki barabara hata hujamwaga hadi hakuna kitu umefanya hata kidogo, hata ufiche watu. Wewe unaenda unachukua watu wajinga wenzako mnapaka barabara rangi, hata nikidhani hii ni kiwi. Kindiki na wajinga wenzako mnapaka barabara kiwi na unakuja una launch na soprano zako za umama. Si at least hata ukue kama boss wako manzee ni mwizi yako na akili kidogo. Lakini wewe Kindiki ni mwizi mjinga sana. Wakenya wengi sana tumeona Crazy Kennar ni prophet. Hii kitu alikuwa ameact watu wakadhani ni mchezo wanafanya. Situsingi watu, lakini Kindiki wewe ni matako.
Saa hii kazi nimepewa ya Deputy President nitaisukuma kama gari ya miraa. Mumesikia vile mnasema? Hii kazi sasa nimepewa ya naibu ya rais ya kusaidia rais kusongesha barabara za Kiambu, masoko ya Kiambu, stima ya Kiambu, maziwa ya Kiambu, nitaisukuma kama gari ya miraa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Na unajua miraa inatokanga huko hiyo kona yetu hapo, si namna hiyo? Kwa sababu ukiwa na bahati sio kusema ati wewe ndiye muhimu kuliko wale watu wengine. Ukipata nafasi, wananchi wamekupatia kazi kama rais, kama naibu wa rais, kama waziri, kama mbunge, kama MCA, usijifanye ati wewe uko na maana kuliko wale wengine. Ni Mungu amekujalia, fanya kazi kwa sababu uko na nafasi ya kuhudumia wananchi. Kwa hivyo, kwa sababu najua hii ni muda nimepewa nisukume hii biashara ya kusukuma maendeleo yetu ya hii Mount Kenya na Kenya kwa jumla, mimi nitasongesha hiyo kazi, hata mtashangaa. Mr. Speaker, as they were enjoying, as they were making merry, as the deep state was celebrating, as the system was celebrating, suddenly, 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 and I say suddenly, there is going to be a war in this country. There is going to be a writing on the wall. Mene, mene, tekel and parisi.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, we a bite it, bite it.
We no trust them, we no trust them even if we bust them. We no trust them, we no trust them, stay far, not touch them. We no trust them, we no trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.